Mwali wangu, kumbe huoni? Wenzako wanajifunza ujuzi kwa kuona. Aya, wewe mwenzetu unampa nini?
Wewe na nini sasa? Yaani tumetoka kugombana kisa upumbavu huo huo. Alafu sasa tena unakuja unanieleza ngedere ngedere zako hizo.
Nisamehe.
Wewe.
Anasema kwamba eti yeye ametokea sehemu ya mbali, alikuwa anapitiwa na matatizo makubwa na alikuwa anaishi na kijana hatari.
Banze. Usione mimi nimekaa kimya. Kuna mpango mkubwa sana unasuka. Kuna huyo mtoto anaitwa Malaika. Yule Billy anamendea mendea sana kwa sababu ni mgeni.
Billy, nafurahi tumepata dawa.
Ya, mimi pia nimefurahi.
Ila dokta amesema kuwa hizi dawa hazitoshi, itabidi tena tupate dawa nyingine.
Hapo itabidi niongee na Pengo tuchekeche tupate dawa. Tena hapo hizo nyingine atanunua Pengo.
Ila mimi nafurahi naenda kuwa sawa, eh?
Ya.
Lakini Billy, unajua na yani mimi naelewa huu mtaa tuliokuja watu wengi wananishangaa na kunidharau kwa sababu mimi ni kipofu. Na wengine pia naamini wanakudharau wewe pia kutembea na mimi. Hawajui tulipotoka. Alafu wanashangaa tunatembea na mrembo, alafu kipofu. Billy, mimi naamini wewe unanipenda kweli kwa sababu ulinipenda tangu nipo kipofu. Nikaja nikaona mpaka sasa hivi tena kipofu. Naamini hakuna mwanaume ambaye anaweza akawa na mwanamke kipofu zaidi yako. Naamini unanipenda kweli Billy.
Ya. Wewe unalijua hilo.
Kwa hiyo ina maana Billy ndo kachanganyikiwa na kile kikipofu. Kwani wasichana tumeishi, kuna haja gani ya kuhangaika na kile kikipofu wakati mimi nipo? Kwa kile kikipofu na maana ndo kinachanganya watu sasa hivi hapa mtaani. Kwa na mimi nalia nini?
Basi mimi naamini hauwezi kunisaliti, eh? Basi sawa. Na kitu asichokijua macho yangu hayaoni, ila moyo wangu unakuona wewe tu.
Aya. Niangalie huko. Angalia mimi nilipo. Juu kidogo. Kushoto kidogo. Hapo. Muona hivi ukiniangalia, huwa nasahau kabisa kama yeye ni kipofu. Always naamini unaniona mimi tu. Kama ulivyosema moyo wako unaniona mimi tu. Basi huo moyo wako upo hapa.
Billy bwana.
Kweli kama umeona watu wanavyokushangaa. Kila mtu anakuangalia wewe, ananiangalia na mimi.
Usiseme hivyo sasa nitakuwa na aibu.
Yaani kweli Billy, kweli ndo kumpenda yule mwanamke kipofu kweli? Ah. Yaani nakwambiaje hapa nitahakikisha vyovyote itakavyowezekana. Yule mwanamke kipofu lazima akose vyote. Atamkosa Billy, atakosa na kila kitu hapa mtaani.
Billy, unamzungumzia Billy yule unayemjua mimi au kuna Billy mwingine? Yaani Billy haache kutembea na wanawake wazuri wa mtaa huu, haje kutembea na kipofu. Billy gani unayemzungumzia wewe?
Wewe Billy unamjua?
Unauliza swali au unauliza jibu? Yaani wewe tu nakujua kutoka wewe, kutoka bibi yako hadi mama yako mzazi, sembuse Billy.
Sasa nakwambiaje? Huyo Billy unayemsemea hapa kaacha wanawake wote mtaani wazuri, unaona macutie kama sisi, Black American, kaenda kumfuata huyo kipofu. Sijui kadanganyika na rangi.
Ah, wewe utakuwa unamzungumzia yule mwanamke yule. Yule mwanamke sidhani kama atakuwa ni mke wake. Mara nyingi sana nakuwa naonaona wametokea sehemu moja huko walipotokea. Ila umesikia cha kukushauri mimi hapa. Unatakiwa utafute mbinu ya kutoka na Billy, sio kumsema msema vibaya mdada watu, sawa?
Bwana hata kama ametoka naye, toke naye Maka, toke naye Madina, vyovyote mimi nimeshasemaje, Billy ni wangu, iwe isiwe nitampata. Hiki kisukari tu kila mtu lazima atakipata.
Kuna kesho unaweza ukafa ukazikwa, utazikwa na nani? Yaani watu wageni mnataka muwe na mabifu na watu bwana. Waangalieni.
Mambo Bill.
Poa, vipi?
Fresh. Naona upo kwenye harakati.
Si unajua mtoto wa kiume kushakucha mguu wa kutoka huko.
Naona. Lakini Bill, mambo ya vipofu hayaishi tu. Unaonaje ukaja kwangu nikakuonyesha rangi halisi ya mwanamke?
Sio unanionyesha alama ni gani mimi? Mimi sioni kwani. Au unachomaanisha nini?
Bill, nachomaanisha kwamba namaanisha ni upendo. Bill, kwa jamani mimi mbona ni mzuri tu? Au shida ni kijola?
Ah. Kido. Ah. Wa mshikaji. Mbona hiyo skaka unaivutia tena kwa hasira wa kulikoni?
Wabanze. Wale watoto wanaleta dharau. Yaani imagine namuona dogo Kengere kwa macho yangu anampapatikia dogo Billy.
Kwa kengele huyu shemeji huyu anza kuwapapatikia wale vishikwambi wale. Ah.
Mwanangu mimi ananipain. Kwa sababu yule mtoto mimi namzingatia kila kitu.
Kwa sasa Kido, hii tunafanyeje mwanetu? Kwa sababu wale sasa washaanza kuwa jao hapa mtaani.
Sasa sikiza nikupange. Mimi kuna mpango nimeusuka. Ile jioni ile inabidi tuibukie magetoni kwao. Tunaenda kukiwasha. Yaani mpaka hapa mtaani watimlio waonekane wenyewe ndo wanaita nini? Wanaita fujo, yani wenyewe zeshen yani.
Oya, hiyo ndo I like. Alafu nilikuwa nawatafutia sababu wale. Yaani ilikuwa ikionekana tukienda si wenyewe tunaonekana si ndo wagomvi. Alafu unajua sisi tushafanya mipango kibao yani. Kwani wangapi tushawaitia wezi mwanetu?
Sasa sikiza. Mimi ngoja nikatulize ndonga magetoni. Afu baadaye tuingie.
Oya, kwa heshima.
He, mwali wangu, kumbe huoni? Wenzako wanajifunza ujuzi kwa kuona. Aya, wewe mwenzetu unampa nini? Nyanyuka basi. Njoo msee.
Niache.
Kwa hiyo zani nitakusaidia. Debe tupu kweli wewe. Endelea hivyo hivyo kupapasa. Wenzako tunavishika.
Asa unafanyaje hivi?
Unatokaje bila ruksa yangu? Mimi siku nzima nimekaa na kutafuta wewe tu.
Nilikuwa nafanya mazoezi.
Asa mazoezi gani unatoka bila mimi? Na nishakwambia kila unapotaka kutoka toka na mimi. Aya, unasema unafanya mazoezi. Eh? Huu hata una nyumbani unapajua ni wapi? Siku nzima nimeshinda na kutafuta wewe. Mimi sijapenda hichi.
Samahani.
Haya,